Taarifa ziko nyingi Kinasha, eh?
Yeah.
Kubwa ni kuhusiana na kuapishwa kwa mheshimiwa tayari ameapishwa sasa hivi ni mheshimiwa rais, eh?
Ya
Ni rais wa tano wa Jamhuri ya Watu wa Kenya,
Jamhuri ya Kenya.
Mm.
William Ruto.
Ya, na naona si ndo ametoka uwanjani sasa hivi anaongozana na msafara.
Mambo ni mazuri.
Unajua ukishaapishwa bwana, yaani mambo yanabadilika kama sio yule.
Unaona bana, ulinzi wa kutosha.
Ya, ulinzi wa kutosha, mapikipiki kama yote, msafara kama yote. Kwa hiyo neema kwa raia wa nchini Kenya.
Umeona bana, Mheshimiwa Rais naye mapema asubuhi alikuwa pale nchini Kenya pia kwa ajili ya kuungana na wale marais takriban 16
Yeah.
Yeah.
ambao wameungana kwa pamoja pia kwa ajili ya hiyo hafla ya uapisho. Lakini naona Odinga kwa
Na kitu ambacho ulikuwa unaongelea kwa upande wa rais,
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa pale pia.
ya alikuwepo pale, japo watu wakawa na maswali mengi ya kujiuliza kwa haraka haraka, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameongozana na mawaziri wa wizara kama tatu hivi. Watu wakawa wanajiuliza sawa ni kwenye uapisho au pengine baada ya uapisho kuna mazungumzo akiwa na mawaziri hawa waliokwenda wameenda kutafuta fursa Kenya kuzidisha, tuna undugu tuna ujamaa, lakini kuzidisha au ni kitu gani? Maana kumbuka leo ndo kwenye rais alikuwa anaapishwa. Sasa kuongozana na
Mawaziri ya
mawaziri watatu kutoka kwenye wizara tofauti tofauti ni kitu gani alichokilenga? Nami ni pengine anajua kuna ujamaa anauzidisha.
Kuna mazungumzo mengine huenda yakaendelea hapo kwa ajili, unajua tayari akishaapishwa basi kazi inaanza hapo hapo.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kama kazi inaanza basi mawaziri wapo pale pia kwa ajili ya kuchangamkia fursa mbalimbali pia.
Kukutana na wenzao
Mm.
Mwambie bana
pia upande huo.
Kujenga uhusiano.
Tanzania kuna Rose Kinasha na Husiana Margwe pale.
Mm.
Wanaweza kupata ubalozi au kupata chochote huku, umeona bana.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuwatakie kila laheri pia ndugu zetu wa Kenya sasa katika utawala mpya huu wa Rais William Ruto ambaye sasa hivi ndio hivyo ameanza kibarua chake.
Mm.
Nimependa nanili rais wa awamu ya 4 aliweza kukagua gwaride kwa mara ya mwisho.
Kenyatta eh. Kwa hiyo sasa hivi tunamuita ex president.
Yeah. Na usitumie X.
Ni nini?
Au anaitwa, nimeona Wakenya wenyewe wameandika hivyo kwenye nani.
Ujue Wakenya kule Kenya hapana bwana, hapana. Kuna mijisemo yao mengine unabidi tu ukileta kwa huku ibadilishwe weke rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Kenya.
Lakini kwa Kiingereza ndio ex president.
Achana na hiyo bwana. Kuna mengine usitamke.
Ex ni kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano ndo inanoga sasa hiyo.
Huyu dada yetu inabidi tumchunguze vizuri. Inawezekana ameumizwa sana.
Mm. Yawezekana kwa kweli.